Kuna usemi wa Kiingereza unasema, if you think education is expensive, try ignorance. Kama unaona elimu ni gharama kubwa sana, jaribu ujinga. Sisi tumeona tusijaribu ujinga, lazima tuwekeze katika elimu, na elimu yetu imegawanyika katika maeneo mengi. Tuna elimu ya msingi, tuna awali, msingi, sekondari mpaka vyuo. Ili tujenge Ilemela, ili tujenge Mwanza, ili tujenge taifa ambalo lina watu wenye kuelewa wajibu wao, ni lazima tuwekeze kwao, na lazima tuanze kuwekeza wangali wachanga. Leo tumewakusanya hapa ili tuje tushuhudie ambacho tumejaribu kukifanya wote kama timu ya watu wa Ilemela. Tungeweza kufanya sisi tuliopewa dhamana ya kuongoza, lakini bado nguvu yetu peke yetu haitoshi. Hatukuona aibu, tukaona tuwashirikishe na wananchi, tusaidiane kuongoza. Kwa hiyo tulichokifanya hapa, tumefanya corrective responsibility kwa ajili ya jamii yetu. Ilemela oye! Wadau safi! Kwa ndugu wageni waalikwa, ningependa pia niwapitishe kwenye takwimu ambazo zilituibua na zikatuleta mbele yenu. Pamoja na yote tulionayo ambayo tumeendelea kuhangaika nayo kwenye eneo hili moja tu la elimu, liko eneo ambalo tuliliona ni la msingi na linahitaji kufanyiwa kazi kwa haraka sana bila kufuata ule utaratibu wa kawaida tuliouzoea wa kuhangaika na bajeti zetu za makusanyo na vitu vingine. Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa ya kutupa fedha na fedha inaendelea kuingia katika maeneo yetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunamshukuru sana katika hilo na tunampongeza, naomba tumpigie makofi. Lakini fedha zote tunazozipokea zinakuja zikiwa na mipango ambayo lazima ifuatwe kama ilivyo katika rutini ya kawaida ya kiserikali. Lakini bado hatujazuiliwa sisi kuwa wabunifu, na kama tuna mahusiano mazuri na watu, hatujazuiliwa kuwatumia watu wetu kujiletea maendeleo. Na ndipo tulipokuja na wazo la kuwashirikisha wananchi ili kufikia ndoto zetu kwa haraka bila kupoteza muda. Sisi kama wilaya kwenye upande wa elimu tuna upungufu mkubwa wa madarasa, vyumba vya madarasa. Watoto wetu ni wengi na bado shughuli ya kuendelea kuwaleta watoto inaendelea na bado haijakoma na haitakoma. Kwa hiyo tunaamini hatutamaliza hilo tatizo. Lakini tunao uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa na bado tumeendelea kukabiliana nao. Bado tuna changamoto ya nyumba ambazo walimu wetu wanapaswa waishi ili watoe elimu kwa watoto wetu. Bado tumekuwa na changamoto ya sehemu ambazo watoto wetu wanakaa na kupata elimu katika maeneo hayo ya shule zetu. Sasa kupanga ni kuchagua, na yote haya yanapaswa yaende. Wakati tunaendelea na ujenzi wa madarasa, tuliona pia tujiongeze na tuongeze spidi ya kuongeza sehemu ambazo watoto wetu watakaa na wao pia wapate haki yao ya kimsingi ya kupata elimu bora katika mazingira ambayo yamesimamiwa na wazazi wao na sisi viongozi wetu. Tuna takwimu ya upungufu wa madawati 5838, lakini takwimu hizi bado tuliona tunao wajibu wa kuendelea kuzifuta kama sio kuziondoa kabisa machoni kwetu kama viongozi. Tukaja na ule mkakati ambao sisi tulidhamiria tupate madawati 1500 kama mwanzo. Na washukuru sana, tarehe 31 tuliweza kukutana na maandalizi yalikuwa ya muda mfupi sana, ni wiki tatu takriban. Tukawashirikisha tulioweza kuwafikia, tukafanikiwa kupata fedha na madawati ambayo yalivuka lengo la 1500 ambalo tulijiwekea. Tulikusanya fedha, ahadi, kesh pamoja na madawati kama madawati zaidi ya 2000. Mpaka leo tunapozungumza Tumefanikiwa tayari kutengeneza madawati 1525 ambayo tumetumia thamani ya fedha shilingi milioni 100 karibu na 50,000 hivi. Na sehemu ya madawati hayo ni haya ambayo yako mbele yetu. Tuliona tukisema tutumie nafasi hii kuyaleta madawati yote, kuna gharama za kuyasafirisha, kuyatoa kwenye karakana, lakini pia madawati haya tumeyaleta kama sample. Haya ni madawati 400 karibu na 30 na ngapi? Na 30. Tuliona tuje tuyaweke machoni kwenu, mshuhudie mlichokifanya, lakini pia mpate nguvu wakati mwingine tutakapowakimbilia muone kwamba fedha, michango mnayoitoa inakwenda kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Kwa sababu fedha tulichangisha hadharani, tuliona na madawati pia tuyagawe hadharani, na wenyewe mkiyashuhudia madawati yenu. Lakini tumewaita watoto wetu muone namna ambavyo watafarijika na watapata faraja. Hapo wamekaa watatu watatu, na hivyo ndivyo wanavyostahili kukaa. Kabla ya hapo, watoto hao ukiingia kwenye madarasa wanakaa wakati mwingine wanne watano kwenye dawati moja, na walio wengi wanakaa chini kama ambavyo tuliwaonyesha wakati ule tunawaomba mtusapoti. Kwa hiyo dhima ya kuwaita leo hapa ilikuwa moja, mje mshuhudie, lakini mbili, mshiriki wenyewe kutoa madawati haya kwa sehemu ya watoto wetu, na tatu, tuje tushirikishane mengine ambayo bado kama wilaya yanatuhitaji tuendelee kuyafanya. Mimi nimepewa dhamana, lakini dhamana hii ni ya kwetu sote, na tulifikiri ni lazima tuitumie kwa faida ya walio wengi. Kwa hiyo ndugu zangu ambao leo tumewaomba mje hapa, hayo niliona yawe ni sehemu ya maneno ambayo niliwaandalia